Niombe jopo hili la wadau wa elimu tuishauri vizuri wizara ili kuishauri serikali namna bora ya kuyaendea mapendekezo hayo. Kuna mapendekezo ambayo yameletwa tayari, serikali tumeanza kuyafanyia kazi kwa asilimia kubwa, lakini kuna mambo mengine ambayo ni mapya kabisa na ugeni una shida yake. Baadhi ya wakati tunaweza kuhofia ugeni kwa sababu tu hatujui ukoje. Tuwe tayari kukabiliana na mabadiliko tukijua Zanzibar ni sehemu ya dunia na ni lazima na sisi tufanye mabadiliko hayo. Naamini kikosi tulichopo hapa tuna uzoefu wa kutosha katika sekta ya elimu. Tutatumia siku hizi mbili kuwasaidia kurugenzi zetu hapa, ambaye kila mmoja mageuzi yale yanamhusu, ili kushauri namna bora sasa ya kuendea mageuzi yale. Ndugu washiriki, kutokana na changamoto zinazoikabili sekta ya elimu, suala la mabadiliko halipaswi kuchelewa hata kidogo. Kuendelea kutoa huduma ya elimu katika mazingira ya mfumo tulionao sasa ni kujichelewesha kufikia malengo tuliyojiwekea katika dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tayari ameanza utekelezaji wa kuzipatia ufumbuzi baadhi ya changamoto ikiwemo uhaba wa madarasa, mafunzo ya walimu hasa katika masomo ya sayansi na hisabati, upatikanaji wa vifaa mbalimbali vya kujifunzia na kufundishia na kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika elimu. Serikali imedhamiria kuondoa utaratibu wa skuli kuendeshwa kwa mitindo miwili, yani double shift, ifikapo mwaka 2025. Ili kuweza kufikia azma hiyo, mwaka huu serikali itajenga madarasa zaidi ya 1000 na kazi hii endelevu hadi pale tutakapohakikisha skuli zote zinaendeshwa kwa mtindo wa shifti moja tu Zanzibar nzima.